Katika kipindi cha mwezi Oktoba hadi Novemba 2024, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya DCEA imefanya operation katika maeneo mbalimbali nchini na kukamata jumla ya kilogramu 1066.1 za dawa za kulevya, mililita 447 za dawa tiba zenye asili ya kulevya na kuteketeza jumla ya ekari 157.4 za mashamba ya bangi na lita 19,804 za kemikali bashirifu ambapo watuhumiwa 58 wamekamatwa. Kati ya dawa hizo, kilogramu 687.32 za skanka na kilogramu 1 ya hashishi zilikamatwa Goba jijini Dar es Salaam zikiwa zimefichwa ndani ya nyumba ya mtuhumiwa. Tumeripoti ukamataji wa mara kwa mara wa skanka na idadi kubwa ya watuhumiwa tunaowakamata wameeleza kuwa wateja wao wengi ni wanawake ambao hudai kutumia dawa hizo kwa lengo la kupunguza msongo wa mawazo na kujistarehesha. Hii ni dhana potofu, kwani skanka ni bangi yenye kiwango kikubwa cha sumu yenye kusababisha madhara makubwa ya kiafya kwa mtumiaji. Aidha, hashishi ni mojawapo ya mazao ya bangi inayotengenezwa kwa mchanganyiko wa maua na mafuta ya mbegu za bangi. Hashishi inapovutwa huzalisha zaidi ya 50% ya kemikali hatari kwenye mwili wa mtumiaji, hali inayoweza kuamsha magonjwa ya akili kwa haraka zaidi. Mara nyingi watu wanaopatwa na magonjwa haya katika jamii huaminika kuwa wamelogwa. Hivyo, wagonjwa wengi wenye matatizo ya akili kwa kiasi kikubwa husababishwa na matumizi ya bangi. Katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere tulikamata mililita 120 za dawa tiba zenye asili ya kulevya aina ya codeine zikiwa zinasafirishwa kwenda nje ya nchi, huku mililita 327 zikikamatwa nyumbani kwa mtuhumiwa huyo eneo la Tabata Kinyerezi. Dawa hizo ziliingizwa nchini kinyume na taratibu zikiwa zimewekwa chapa bandia ya dawa za kuogeshea mbwa na paka ili kukwepa kubainika. Ukamataji wa dawa tiba zenye asili ya kulevya unaashiria uwepo wa tatizo la matumizi holela ya dawa hizo. Hali hii inachangiwa na kuimarika kwa udhibiti wa dawa za kulevya na kusababisha wafanyabiashara na watumiaji kutumia dawa tiba hizo kama mbadala wa dawa za kulevya. Katika mkoa wa Dodoma tumewakamata watuhumiwa Suleimani Mbaruku Suleimani mwenye miaka 52 maarufu kwa jina la Nyanda na Kimwaga Msobi Lazaro mwenye umri wa miaka 37 wakazi wa mtaa wa Kinyali kata ya Viwanjani jijini humo wakiwa na jumla ya gramu 393 za dawa za kulevya aina ya heroin. Mtuhumiwa Nyanda ni kinara wa biashara ya dawa za kulevya mkoani Dodoma na tumekuwa tukimfuatilia kwa muda mrefu hadi tulipomkamata. Tumeendelea kufanya operesheni nchi nzima kupitia ofisi zetu za kanda na tumekamata jumla ya kilogramu 303.5 za bangi, gramu 103.8 za heroin na kilogramu 63 za mirungi. Mafanikio tunayoyapata katika operesheni hizi yanatokana na nia ya dhati ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha tunamaliza kabisa tatizo la dawa za kulevya nchini na kulinda afya za Watanzania. Hivyo, nawasihi tuendelee kuunga mkono serikali ya awamu ya sita kwa kuwafichua wafanyabiashara wa dawa za kulevya na kuhamasishana kutoshiriki katika biashara na matumizi ya dawa za kulevya. Ninaiasa jamii nzima kulinda maadili mema ya Mtanzania ili kwa pamoja tuungane kupiga vita dawa za kulevya nchini. Tuendelee kutoa taarifa kupitia namba yetu ya bure 119 na kuwa mabalozi katika kupiga vita dawa za kulevya nchini. Kataa dawa za kulevya, timiza malengo yako. Asanteni kwa kunisikiliza.